Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena, ikiwa ni time nyingine tumeweza kupatana hapa ndani ya Sportleo, na moja kwa moja turindime viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na Yanga yaandaa dozi maalum. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba kocha mkuu wa Yanga Zlatko Krmpotić amesema wameandaa program maalum kuhakikisha wanafanya vyema katika mechi zao zinazofuata, ikiwemo dhidi ya Mbeya City itakayochezwa siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Zlatko alisema kwa sasa anaendelea kufanyia kazi mapungufu aliyoyaona katika mechi ya kwanza kwa lengo la kuhakikisha wanaweza kuibuka na ushindi kwa siku ya Jumapili ambapo Yanga itakuwa inawakaribisha Mbeya City. Kocha huyo alisema timu yake bado ni mpya na anahitaji muda mfupi wa kutengeneza muunganiko mzuri ambao utamsaidia kufanikisha ushindi, na anaamini mechi inayofuata wataingia wakiwa imara zaidi. Nikinukuu taarifa hii inasema kwamba timu haikuwa na muda mrefu na maandalizi, tunatumia muda huu uliopo kujiandaa na kujenga kikosi imara, pia kujenga muunganiko wa wachezaji. Tunakuja kufanya vizuri mbele katika mechi zetu zijazo. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Mserbia wa Yanga, panamzungumzia bwana Zlatko. Alieleza timu yake haikuwa katika kiwango bora katika kipindi cha kwanza kwenye mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons, lakini walishindwa kutumia vyema nafasi zote walizopata. Nikiendelea kunukuu taarifa inasema kwamba baada ya kuona wachezaji hawako fiti na tatizo la pumzi ambalo linawafanya washindwe kumudu kucheza dakika 90, nimeshaanza kutatua tatizo hili. Pia wanatakiwa kuongeza utulivu na umakini. Pia alisema wana nafasi ya kufanya vizuri katika mechi zinazofuata kutokana na kuweza kupata muda zaidi wa kuweza kuwanoa tofauti na alivyoikuta timu siku chache kabla ya msimu mpya haujaanza. Mechi ya kwanza ya mashindano ya kocha huyo aliyepokea mikoba ya Luke Maili ilikuwa ni Septemba 6 mwaka huu, ambapo timu hii iliweza kukutana na Tanzania Prisons na mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya kufungana bao 1 kwa. Lakini tukiendelea kusalia ndani ya kikosi hicho cha wanajangwani, uongozi wa Yanga umesema kuwa upo tayari kwa ajili ya mechi yao dhidi ya Mbeya City unaotarajiwa kuchezwa Septemba 13 katika uwanja wa Mkapa, ambapo Yanga itaingia uwanjani ikiwa na kumbukumbu ya kuweza kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1 mbele ya Tanzania Prisons, mchezo ambao ulipigwa Septemba 6 uwanja wa Mkapa, wakati Mbeya City wao wataingia uwanjani wakiwa wametoka kupoteza kwa kufungwa mabao 4-0 mbele ya KMC uwanja wa Uhuru. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa wapo tayari kwa ajili ya mechi zao zote zilizo mbele yao, hivyo watapambana kupata pointi 3. Mchezo huo unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kwa kuwa msimu mbili zilitoshana na nguvu kwenye mechi zao zote mbili walizokutana ndani ya uwanja. Ule wa kwanza uliochezwa uwanja wa Sokoine Mbeya, ngoma ilikamilika kwa sare ya bila kufungana, na ule wa pili uliocheza uwanja wa Mkapa ulikamilika kwa kuweza kufungana bao 1-1. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Sportleo.